Kuna wateja wengi ambao walikuwa wametumiwa lipa namba ambayo inasoma GFJ ya Tigo, lipa ya Tigo, lipa namba ya Tigo inasoma jina la GFJ. Please, hizo sio namba zetu za huduma. Huo ni wizi ambao ulikuwa unafanyika ya na tayari mwizi tumemkamata, ni staff wetu anaitwa Susan ambaye alikuwa ameanza kufanya huo mchezo wa kuwatumia wateja wetu lipa namba ya kwake binafsi. Huo ni wizi, huo ni wizi, huo ni ujambazi. Unapoaminiwa kwenye ofisi ya watu alafu wewe ukatumia ule uaminifu ambao umeaminiwa kuwapa wateja wa ofisi namba zako binafsi, huo ni wizi, huo ni ujambazi. Na tumekamata ushahidi, miamala ambayo tayari ameshatumiwa, yani imeshatumwa kwenye hizo namba lakini pia namba nyingi, yani tumeona namba nyingi ambazo wateja wetu wametumiwa hiyo lipa namba ambayo sio ya kwetu. Huo ni wizi guys, huo ni wizi. Haya, mwingine atasema sasa wadada kama wanawaibia nyie huku kwetu mnakowaleta itakuwaje? Guys, labda nitoe tu mfano. Lucifer alikuwa ni malaika ambaye aliumbwa na Mungu, lakini baadaye alileta tamaa, akataka kuwa kama Mungu. Mungu alimfanya nini? Ndio maana akageuka kuwa shetani, alitupwa huko yeye na malaika zake. Kwa hiyo wizi, kuna namna, yani wewe huwezi ukawajua, ukamwangalia mtu usoni ukajua huyu ni mwizi. Hakuna. Ila utafanya nini ukishagundua huyo mtu uliye naye, uliyemwamini, aidha kwenye ofisi yako au kwenye nyumba yako anakuibia, unafanya nini? Na ndio maana sisi ushauri wetu kwenye programu yetu ya Wadada Center, ambayo wadada wanaokuja kuomba kazi tumewaambia kabisa, moja kati ya value zetu, vitu maadili ambayo tunayasimamia ni ya kuwa waaminifu, ya kuwa wakweli. Tunapoenda kwenye miji ya watu, tunapokwenda kwenye familia za watu, hata au tunapokwenda kwenye biashara za watu. Kuna watu wengine huwa wanaomba vijana wa kwenye biashara, maduka yao, sehemu zao za wakala. Kwa kweli kama nilivyosema, vijana wengi wanaangushwa na swala la uaminifu. Tamaa iko mbele mno, yaani tamaa iko mbele sana, na hii inatokana na malezi na makuzi. Malezi na makuzi, kama hukujengewa hofu ya Mungu, kama umekuwa katika mazingira malezi na makuzi ambayo hamkuwa na kipaumbele chenu, sio maadili ambayo yako kwenye mfumo wa kimungu, let's say amri za Mungu zinazokataza wizi na mambo mengine mengi. Ndio hivyo unakuta mtu hana hofu ya Mungu, yani hana hofu na kitu cha mtu, anatamani maisha ambayo sio uwezo wake, anaanza kuiba, anaanza wizi. So the minute tunamgundua, ndugu yangu, sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama Mungu mwenyewe alimfukuza Lucifer, wewe huyo mtu ambaye anakuibia unamfanya nini? Utamkumbatia? Kama ni hivyo, Mungu angeendelea kumkumbatia Lucifer, right? Kwa hiyo action zetu baada ya kugundua tuna watu waliotuzunguka ambao sio wazuri, ni lazima tuonyeshe kwamba hichi kitu hakiko sawa. Ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwani atakuwa ameiba shilingi ngapi? Yaani ni mtu mwizi, huyo ni mtu mwenye culture ya wizi, kwa sababu wezi wako humu humu, tunao humu, na kwa sababu hata hao wanaokuja kwenye hizi familia zetu, wadada wa kazi walikuwa wanasema wadada wa Joyce Kiria sijui ni wezi, ni wahuni nini. Nikasema no, actually mimi ndio nawatrain, mimi ndio nawakochi, mimi ndio nawaonyesha namna sahihi ya kuweza kufanikiwa katika maisha yao kwa kukaa kwenye maadili mazuri, maadili chanya yanayompendeza Mungu. Leo hii nina uhakika kabisa kabisa kabisa, kila mtu anayetupigia simu hapa anasema jamani, naomba mletee dada mwenye hofu ya Mungu. Tunamjuaje? Kwa kumwangalia usoni. Kuna vitu basic tunaangalia, of course tutatrace kwamba huyu dada ametoka wapi. Hapa kwetu hawaingii kirahisi. Wadada waliopita hapa wanajua, anakuja na barua yake inaangaliwa, ina kona kona, kwa sababu lazima tupige huko kwa huyo mjumbe na atuambie kama kweli kwenye sisi tunataka kwenye barua uandike makazi yako, ulikozaliwa ni wapi, wazazi wako wako wapi, nyumba namba na vitu vingine vingi ambavyo tunataka tu kuhakikisha kwamba angalau kwa asilimia kubwa tunalinda usalama wa kule unakoenda kufanya kazi, lakini hata usalama wa dada pia anyway. Lakini lazima kwanza wadada tujue wametoka kwenye address zinazotambulika na wao wanatambulika, sio tu wale wa mtaani huko wanakuja tu, hapana. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa ajili ya kulinda, yani angalau tumefanya vetting ambayo inatuonyesha angalau kwa 90% tumefanya kazi yetu. Sehemu ile 10% sasa, hii ni yale ambayo ameyaficha ndani yake, ambayo ni Mungu peke yake anaona sirini kwamba huyu mtu ana uadilifu na uaminifu kiasi gani. Na still tunasema immediately umegundua huyu mtu ni mwizi, toa nyumbani kwako, toa kwenye biashara yako, peleka kwanza jela, peleka kwenye vyombo vya sheria. That is our nani Our values, hizo ndio values zetu. Hatucheki kabisa, hatusemi eti ameiba hela nyingi au ameiba ndo wizi ni wizi. Kwa hiyo nafikiri pia hichi ni kitu kipya. Unajua unapo branding huwa zinajengwa kwa namna ambavyo unaangalia, una respond kwenye yale matukio unayokutana nayo. So labda ulikuwa hunijui au hutujui, unafikiri wewe unaamini tu wizi, labda mtu aibe kitu kikubwa, huo ndio utauconsider kama wizi. Hapana, wizi ni wizi, na hata nyumbani mtoto anapoanza kuchukua shilingi 50 ambayo hujampa, unatakiwa uhakikishe unadili naye mpaka ajue hicho kitu ni kibaya, ndio ataacha. Otherwise mtoto anachukua shilingi 50 na sasa si hela ndogo, lakini hakuomba. Kesho atachukua 100. Unaona, 100 ni shilingi ngapi? Kesho kutwa atachukua 1000. Hivyo hivyo mtoto anakuja kuingia mtaani, ndio hivyo anakuwa na guts za kufanya wizi ambao yani ulikuwa ni unajua ile intentionally. Mtu amefanya intention kabisa kuiba, anawatumia watu, anachukua namba yetu ile ya lipa Wadada, sijui namna ya kulipa huduma yetu, anafuta namba ya Wadada Center, anaingiza hapo namba yake, yani bila uoga kabisa, na anadelete message zote hizo amedelete. Kwa hiyo tumekuja kuzikuta kwenye recycle bin ya zile message zilizofutwa, ndio huko tumekuja kuzitrieve, tumerudisha, tunakuta ma message kama yote alikuwa anawatumia wateja kuambia kwamba lipa, yani anaongea nao kila kitu na wateja wanamwamini kwa sababu anaongea nao kwenye namba zetu. Yani alikuja, alikuwa anataka kupiga hela ndani ya ofisi yetu, yani anatumia namba zetu, anatumia ofisi yetu, anatumia kila kitu chetu. Mteja anapofikia stage ya kusema kwamba sasa nalipaje, anamtumia namba yake. Huo ni wizi, huo ni ujambazi. Kwa hiyo mtu yote hapa ambaye anasupport hicho kitu, mwingine anasema hey, kesi iko polisi, kwa nini unatangaza? Wewe ni mwizi, either ni ndugu wa huyo mwizi au na wewe una tabia za wizi kama huyo huyo jambazi mwizi ambaye amefanya hilo tukio. Na nyie ndio watu ambao mkikaa kwenye biashara za watu, mkikaa kwenye ofisi za watu, mnachowaza ni wizi. Na hiyo ni tabia ambayo imejengwa kwenye culture yetu. Ndio maana watu wengi wanatakaga kwenda kufanya kazi kwenye sehemu zile ambazo zina mianya ya upigaji. Watu wengi ambao wanasoma actually wanasoma kwenda kuiba, walio wengi, sio wote, lakini why mtu anataka kwenda sijui wapi, yani mna maofisi yenu ambayo yana mianya mianya ya upigaji, ndio huko mnaenda. Sasa watu kama hawa wakisikia taarifa kama hii, anaona "Ah, wizi gani? Kwanza kaiba shilingi ngapi?" Guys, kama hivyo ndivyo unavyolea mtoto wako, basi hivyo ndivyo atakavyokuwa, na baadaye atakuja kuchomwa moto na matairi huko nje. Kwa sababu gani? Ya wizi, kuiba vitu vya watu. Mlee mtoto vizuri, na waliosema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo hawakukosea. Tunalea hizi tabia. Kwa hiyo hawa wanaokuja maofisini sasa hivi wanatuibia, sio kwamba ni bahati mbaya, amelelewa hivyo, amekuzwa hivyo, hakufundishwa kama wizi ni mbaya, udokozi ni mbaya, hajafundishwa. Kwa hiyo saa nyingine tunaweza tusionyoshe sana vidole tukajikagua huku kwenye familia zetu, watoto wetu tunawaraise vipi, tunawafundisha nini? Ni kweli tunawafundisha tabia, tunabakiki tu tunasema mila na tamaduni zetu, lakini tunajua mila na tamaduni zetu maana yake nini? Je, maadili tunasemaga maadili, maadili, unajua maadili maana yake nini? Maadili ya kweli ni yapi? Kama unaweza ukasema tu ah, wizi gani ameiba nini, una nini cha kuibiwa? Really? Una nini cha kuibiwa? Mtu akiiba, dada wa kazi anakuibia shilingi 500 au 1000, huyo fukuza. Una nini cha kuibiwa manake nini? Katika uwezo wako, kama mtu anakuibia kile kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, huyo mtu hakufai. So guys, nimeweka namba zetu, naomba tafadhali sana ziangalie vizuri. Kama unataka kufanya huduma na sisi, make sure unalipa kwenye namba zetu. Utapata huduma. Kwa wale ambao wanapata changamoto, aidha umechelewa kupata huduma, ulilipa kwetu, sisi tunakuguarantee kukupa huduma. Changamoto za kuchelewa hizo zinatokana na mfumo wetu wa kuhakikisha tunakuletea mtu sahihi. Labda kama hilo wewe kwako sio muhimu, basi aina ya watu hao hatuwezi kuwahudumia. Usalama kwako ni muhimu sana kwetu sisi, lazima tujiridhishe na dada. Kwa hiyo katika kujiridhisha pale, tunaweza tukaona wadada ambao tunaona hawa hawafai. Kwa hiyo kuchelewa kunaweza kukatokea, haimaanishi kwamba hela yako imepotea. Hapana, huduma utapata hata kama ulilipa kwetu mwaka umepita, sijui muda gani umepita, lazima utapata huduma. Kwa hiyo hakikisha tu unalipa kwenye namba zetu, hicho ndio kitu cha muhimu. Ukilipa kwenye namba zetu, garanti huduma utapata.